Mtu aliyekuwa anampigia simu Diamond Platnumz usiku ni Amanda. Sasa swali la kujihusisha, la kujiuliza, mimi na wewe mtazamaji, hem tujaribu kufikiria. Wewe unamjua Amanda?
Her name was Amanda.
Bwana, siku hizi maisha yamebadilika kabisa, sio kama ilivyokuwa zamani. Siku hizi ulimwengu wote upo kiganjani, yani mzungu mchawi karahisisha mawasiliano, karahisisha dunia, kaiweka imekuwa wapi? Imekuwa kiganjani. Siku hizi kila kitu, taarifa, kila kitu unachokihitaji wewe unakipata mtandaoni bwana. Sasa siku ya jana kwenye mitandao ya kijamii kuamkia leo, kumetokea matukio makubwa mawili ambayo yamebust, ambayo yameenda kushika mitandao sana ya kijamii. Huku tukio la kwanza kabisa linamhusisha Malkia wa Bongo Flava Zuchu, Diamond Platnumz pamoja na Aaliyah ambaye ni mtangazaji wa Wasafi FM. Lakini pia tukio la pili kabisa ambalo limeshika mitandao ya kijamii siku ya leo ni linamhusu Ali Kamwe, yeye ni msemaji wa Da Young Africans, almaarufu kama Yanga. Bwana, kabla sijaendelea kuwapa detail more kuhusu issue hizi hapa mbili ambazo zimetrend sana, endelea kusubscribe YouTube channel ya Locadi Creative ambao wao ndio wananipa nguvu mimi kuwepo hapa, lakini pia bila kusahau wadau wetu wakubwa kabisa wanaonipa nguvu, wanaotupa nguvu tuweze kuwaletea maudhui haya, Locadi Studio ambao wenyewe wanajihusisha na masuala ya upigaji picha kuanzia gharama shilingi 3,000 tu. Unaweza ukatembelea kwenye peji zao za Instagram ukaandika Locadi Studios na ukawapata, lakini pia unaweza ukapigia kwa namba zao 0652 540 840, 0652 540 840. Wanapiga picha, wanatengeneza picha mbao, picha frame, wanashoot content, wanashoot music video kwa gharama nafuu na kwa ubora wa hali ya juu kabisa. Wanapatikana Mabibo mwisho, zebra ya pili kama unaelekea Mabibo Mwembeni. Mnaishi kama hivyo. Sasa tuendelee kabisa, au sio? Bwana, story yetu ya kwanza kabisa ambayo imeshika tamu siku ya leo inamhusu Zuchu, Diamond Platnumz pamoja na Aaliyah, na ndani ya kipindi cha Hola1min tumeamua tukuletee info hizi hapa, uishi ukae kama mtu kitaalamu, yani gossip kidogo. Watu wa daa wanapenda sana umbea, au sio? Sasa bwana, siku ya jana Zuchu aliweza kuposti, usiku wa jana Zuchu aliweza kuposti kwenye mitandao ya kijamii akishutumu, akilalamika kuwa kuna mwanamke ambaye amekuwa akimpigia simu mume wake usiku wa manane bila kuchoka, na mwanamke huyo jina lake limeanzia na herufi A. Sasa wadau, watu wa mitandaoni, moja kwa moja wameconnect dot kusema mwanamke huyo inawezekana akawa Aaliyah. Na haijaishia tu hapo, hata Aaliyah alipoposti picha zake, wadau wengi wameenda kucomment pale wakisema kuhusu hiyo, wakisema kuhusu issue kama hizo hapo. Nadhani utaweza kuona nitakuwekea hapo juu moja kati ya post ambayo ameposti Aaliyah. Alivyoposti, moja kati ya comment ya shabiki, alikuja huyo shabiki akasema, Zuchu kasema usimpigie mume wake simu usiku. Aaliyah kukaa kimya kwenye comment hii aliweza kumjibu akasema, wanakuminya ke wewe, eh? Mnaona watu wakiwa kimya kama mata yenu, tuheshimiane KMMKE. Hii ni comment ambayo Aaliyah aliweza kuijibu, moja kati ya comment nyingi sana ambazo zimeenda kumshambulia yeye na kumtuhumu yeye kama ile herufi ya jina ambalo herufi A ya jina ambalo Malkia wa Bongo Flava Zuchu ameweza kusema jina la mwanadada huyo ambaye amekuwa akimpigia mume wake Diamond Platnumz, amekuwa akimpigia mume wake Diamond Platnumz, yeye ni Mrs Diamond Platnumz usiku, imeanzia na herufi A. Sasa issue haishii hapo. Ilipofika mchana, imeonekana kuna video ambayo imekuwa ikiruka hewani, imerushwa na watu kadhaa kadhaa mitandaoni, inamhusisha Diamond Platnumz akiwa anaongea na Zuchu. Diamond Platnumz yupo mbali na Zuchu kidogo, sijui yupo wapi, lakini wameonekana akiongea kwenye simu kwa njia ya mtandao wa WhatsApp videos, na Zuchu anamuuliza Diamond Platnumz kusema who is Amanda, yani akimaanisha kusema Amanda ni nani, yani ile herufi A ambayo tulitajiwa hapo awali, ambao watu wamekaenda kumhusisha kusema ile herufi A ni Aaliyah. Zuchu yeye mwenyewe hapa anakubali kusema mtu aliyekuwa anampigia simu Diamond Platnumz usiku ni Amanda. Sasa swali la kujihusisha, la kujiuliza, mimi na wewe mtazamaji, hem tujaribu kufikiria. Wewe unamjua Amanda?
Her name was Amanda. So I wanted to ask.
Kuna mtu yoyote maarufu mwenye jina la Amanda? Kama hamna mtu yoyote maarufu unamjua mwenye jina la Amanda, kwa nini Zuchu alimention kusema mtu anayemsumbua mume wake, anayempigia simu mume wake nyakati za usiku wa manane, jina lake limeanzia na herufi A. Kwa nini alisema herufi A kama ni Amanda? Maana Amanda hamna mtu anayemjua Amanda. Mimi simjui Amanda. Mtu maarufu anaitwa Amanda. Wewe unamjua Amanda? Niambie hapo chini kama unamjua Amanda. Okay, kama mimi simjui Amanda, ni moja kwa moja kwamba Zuchu, malkia wa Bongo Flava huyu, alimention herufi ya kwanza ya jina la huyo mdada anayemsumbua Diamond Platnumz wakati wa usiku akiwa wamelala, ni kwa sababu ya huyo mdada ni star. Na kama ni star ndo maana ka mention, na angekuwa sio star asinge mention. Kwa hiyo hapa kwenye Amanda na penyewe nadhani tumepigwa. Sina uhakika ila najua tumepigwa. Kitu cha pili, kwa nini watu wanamhusisha sana kwenye ile herufi A, Aaliyah na Diamond Platnumz? Kwa sababu zifuatazo. Sababu ya kwanza, inasemekana kusema Diamond Platnumz kabla ya kuwa na Zuchu alikuwa kwenye mahusiano na Aaliyah ambaye ni mtangazaji wa Wasafi FM, walikuwa kwenye mahusiano hayo. Na ishi tu hapo, kuna moja kati ya vyanzo tofauti tofauti nimeona wakisema nao pia inasemekana Aaliyah na Zuchu walikuwa marafiki kipindi cha nyuma kabla ya Zuchu hajaingia kwenye mahusiano na Diamond Platnumz. Sijui, ninawaachia waja, mimi mwenyewe nimesikia. Bwana, usiache kusubscribe YouTube channel ya Locadi Creative kuweza kuwa mtu wa kwanza kupata story kama hizi na nyingine mob. Bwana, story ya pili kabisa inamuhusu Ali Kamwe ambaye siku ya jana kuamkia leo, usiku wa jana kuamkia leo aliweza kwenda kwenye sherehe ambayo hii huwa tunaita send off, yani mwanaume anaenda kwenye sherehe iliyoandaliwa na mwanamke, ni kama mahususi sana kwa ajili ya mwanamke, ndio tunaita send off. Kitu kama hicho. Kama nimekosea mtaniambia hapo chini kwenye comment, au si watu wangu wa nguvu. Sasa kwenye sherehe ile ya send off bwana, kuna watu wawili walilia. Wa kwanza alilia baba yake wa Ali Kamwe, machozi ya furaha anasema, lakini pia kuna rafiki yake mkubwa sana anaenda kwa jina la Alwatan ambaye pia ni afisa habari wa pale Yanga. Rafiki yake mkubwa kabisa wa Ali Kamwe huyo, naye pia alilia sana sana sana. Video yake ni kama hiyo mnavyoiona. Waja sasa, mtu amelia kwa machozi ya furaha, nyie mnasemaje? Waja yani wamepeleka hii, wame comment sana vitu wanavyoviona wenyewe, wanavyovijaji wenyewe, wame comment sana. Lakini yeye mwenyewe Alwatan aliweza kupata sana, aliweza kuzungumza na Kinagea kwenye kipindi cha kinachopatikana pale Clouds, akasema kusema alilia sana kwa sababu ya kwanza utukufu wa Mungu umeweza kuonekana, yani majibu yameweza kupatikana kwa sababu jamaa huyo mpaka kufikia hatua hizo za kuoa, yani walikuwa wana, yani sio tu yeye, wapo wengi ambao walikuwa wanatamani sana Ali Kamwe aoe, na bado walikuwa wanafunga wengine wanamuombea kwa Mwenyezi Mungu Ali Kamwe aweze kuoa, na yeye akiwa ni mmoja wapo. Na kuna mengine mengi ambayo yeye hajaweza kueleza, ila amesema siku akipata nafasi ataweza kueleza. Ndio vitu vilivyomsababisha akalia, yani ukuu wa Mungu, yani Mungu kweli yupo, ukiomba vitu vinatokea kama vile, au sio mtu wangu? Kwa hiyo watu wasiakuze mambo, urafiki wa namna hiyo bado upo. Sijui na wewe unaichukuliaje hiyo swala. Watu wenye akili fupi kabisa ndio wataweza kufikiria vitu vingine, lakini mwenyewe Alwatan amesema alilia kwa sababu kuu kama nilizokutajia. Ya kwanza, utukufu ukuu wa Mungu umeweza kujionesha, kwa maana walikuwa wakimuomba Mungu Ali Kamwe aweze kuoa na kweli ameoa. La pili, wamekuwa wakimwambia sana rafiki yao huyo aoe, lakini jamani, kama hakuwa tayari, sasa kwa nini saizi alikuwa tayari? Au sio? Ndio mambo kama hayo. Mimi naitwa Nax sana.